Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo, akaua babu mama.
Hili swali limeniumiza sana, yaani nimepokea kwa maumivu makubwa kwa kifo cha rafiki yangu Samiri. Labda nikuulize swali, hivyo unaamini kuwa Samiri atakuwa ni msaliti?
Jifunze kuchezea tope kabla ya kuiomba mvua. Siku zote utabiri wa kaka Mshindo huwa hauendi upande. Anahusika na ni lazima watakuwa walikuwa wanashirikiana na Muhina. Nakumbuka hata Ntandu alipohitaji viganja vya waganga wote, yeye aligoma kutoa. Anahusika.
Ni sawa, ila alisema tusimwambie mtu yeyote yule. Mimi nitabaki na siri yangu, ila acha nibaki na maumivu.
Takiwa tuendelee kuficha ukweli kwenye kivuli cha uongo.
Hakika hakuna mtu ambaye anaweza kujificha katika kivuli cha fimbo, na kivuli cha fimbo hakiwezi kumficha mtu jua. Acha baki hivyo.
Basi sawa.
Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo, akaua babu mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke.
Ah, sister, si nimetoka nimekuacha nyumbani. Wapi tena huku unaelekea? Usije ukapotea mjini huku.
Ah, ni kweli nimeona nimekaa muda mrefu sana peke yangu. Alafu Lui mwenyewe hayupo. Hivyo nikaamua nitoke ili niende hospitali nikasafishe kidonda changu. Yeye nashukuru Mungu kimeanza kupona sasa.
Ah, ni sawa, jambo jema.
Oa we Kidali. Na maana kwa kumbe huyu ndo sister.
Ndio, ndo sister huyu.
Oa sister yule mshamba tumembonda. Oa tumemkanda, tumemshona. Oa mtaa mzima tumepita nayo kwa. Oa yuko mtoni huko tushamtupa, tumemuumiza vibaya vibaya. Atajuta kuja mjini peku nakwambia.
Mshamba gani unamzungumzia hapa?
Hey, nani huyu nani? Nani Kidali? Mchina, mpina hivi, mpina, si ndio? Huyu mwamba akaleta taarifa kwamba kuna mwamba alikuwa anataka kuwekea sumu. Oa tumemkanda vibaya, tumemshona. Huko alipo sijui yani atamaniki hata kidogo. Na uko kwao nadhani sasa hivi wanaimba yajo yajo twalimenye na oa nakwambia oa hakuna kitu tulichomfanya kibaya kama tulichomfanya round hii.
Kidali, rafiki yako anaongea nini huyu?
Ah, ujue dada Halima, Muhina tumeona ni mtu ambaye anakusumbua.
Oa mbona kama unajing'ata, mchalazie misondo hii sisi tutoe medali tupite hivi.
Tumeona Muhina ni mtu ambaye anakusumbua sana. Kwa hiyo mimi ulivyokuja kunielezea tu vile, nikachukua uamuzi wa kwenda kumpitia rafiki yangu nikamuelezea ile situation ambayo napitia sasa hivi. Akanishauri, akaniambia tukamnyonge, yani tukamuue. Kwa hiyo tumempiga, tumemtupa huko chini kule kwa makorongoni.
Kidali, subiri. Kidali, umemua Mwina? Nye mmeua.
Mimi mwenyewe sijui kama amekufa au amefanyaje. Sisi tumetupa tu huko porini huko kwenye mamto.
Kidali, Kidali, Mwina mimi ni ndugu yangu. Na hata wewe ni ndugu yako pia. Tumetoka kijiji kimoja Kidali, kwani unafanya hivyo? Yuko wapi Mwina?
Yupo kule chini korongoni, tumetupa kwenye maji.
Bwana Mapombe, tabibu wa haki, utafuatana pamoja nami au uko ridhaa kwenda kwako?
Zakayo, kikweli mimi limeniuma sana na sidhani kama nitalifumbia macho. Wewe unajua kuwa Samiri alikuwa si rafiki tu kwangu, bali ni kama ndugu. Sasa cha ajabu tunaambiwa tubaki na siri. Siwezi kuwa bwegenazi niwe na macho matatu alafu nisione.
Mapombe, siri mojawapo ya kufanikiwa ni kuwa msiri. Ni ngumu sana kumpola silaha mtu aliyeamua kuingia vitani mwenyewe. Tunatakiwa kufata matakwa na maono ya wakuu waliotutangulia mbele yetu. Wewe ni tabibu wa muda mrefu sasa. Kungwi haogopi mkojo. Wanaume wote tumezaliwa na chembe jishki. Tunatakiwa kutunza siri. Ni mangapi unayafahamu kwa utabibu wako? Ni mangapi unayafahamu ndani ya kifua chako na umeweza kuyastiri? Tunatakiwa kufata kile tunachoelekezwa. Mapombe, uungwana ni vitendo. Hata kuaga ndugu yangu.
Vipi? Mbona unakuja unalia? Wewe si uliondoka hapa? Kwani kuna mtu alikufukuza?
Salha, huu sio muda wa kunilaumu kwa sasa. Kaka Mwina yupo kwenye matatizo,
Unasemaje?
na hivi ninavyokuambia amekimbizwa hospitali, aongei wala afumbui macho.
Halima, utaniambia Mwina amepatwa na shida gani? Naomba uniambie. Nakujua vizuri wewe. Wewe Halima ni mtu mbaya sana. Niambie, Mwina amepatwa na shida gani?
Watu wamempiga wakaenda kumtupa mtoni.
Halima, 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 nakuita mara tatu. Mwina akipatwa na shida yoyote ile nakwambia sitokuacha salama. Haki ya Mungu nitakuua Halima. Yaani lazima nitakuua.
Salha, huu sio muda wa kunilaumu. Hebu ingia ndani kachukue nguo za Mwina tuwahi hospitali.
Mwina akifa, Halima, na haki ya Mungu lazima nitakuua. Tena nitakuua kwa mikono yangu miwili kabisa, siwezi kukubali.
Tuondoke Salha.
Halima, nakwambia hivi, Mwina akifa, hiki kiumbe utatafuta kwa kukipeleka na nitakuua kwa mikono yangu miwili.
Halima, habari?
Nina shida na Kantandu, maana nimempigia sana simu yake ila kupokea. Huku kuna matatizo makubwa sana. Mwina amevamiwa na watu na amepigwa vibaya Hapa napokuambia niko njiani naelekea hospitali.
Basi sawa. Nilikuwepo naye hapa sasa hivi. Ngoja nirudi mara moja basi.
Asante sana kaka Zakayo. Basi naomba unisaidie kumfikishia taarifa haraka sana.
Vuta na ule pale. Naomba unisikilize kwa makini. Hiki ambacho umekifanya leo kiwe mwanzo na mwisho kwenye maisha yako yote. Na ili uwe tabibu bora, hutakiwi kuua, hutakiwi kuwahukumu watu, maana anayewahukumu watu na kutoa adhabu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Umenielewa?
Ndiyo mwalimu, mimi nimekuelewa, sitorudia tena kufanya hivyo.
Nisikilize. Hili jambo liwe siri. Hatakiwi mtu yoyote kujua zaidi ya wewe na waganga wengine wawili. Tumeelewana?
Na akijua je, tunamfanyia?
Hilo niachie mimi.
Lakini mwalimu, mimi nimefanya haya yote kwa sababu nakusaidia wewe, nakupa msaada wewe usiweze kuteseka. Mimi nilikuwa nimechoka kuyaona mateso yako. Mimi nakuomba wakati unafanya uchaguzi wa wale ambao wataelekea mjini, naomba unikumbuke. Yaani usinisahau katika hicho kikombe. Natamani kwenda huko mjini kumfata Muhina. Nakuomba sana mwalimu.
Dada Halima, Dada Halima, za siku nyingi.
Safi.
Kwani na wewe ulikuja mjini?
Ndiyo, nipo huku muda mrefu sana. Na hivi ninavyokuambia kuna sehemu naenda.
Lakini mbona kama unalia?
Sibomana. Mwina yupo kwenye matatizo makubwa sana. Hivi ninavyokuambia yuko hospitali. Haongei wala hanyanyuki.
Poleni sana. Sasa mimi hapa ndo nyumbani. Karibuni mjisikie mko huru, nipo masaa 24.
Asante. Nashukuru pia kwa kufahamu hapa unapoishi. Na kuahidi huku mambo yakikaa sawa, siku moja nitakuja kukutembelea. Acha kwanza niende hospitali. Sawa, nashukuru.
Na nino baliho bagabo.
Kaka.
Vipi Zakayo? Kuna usalama kweli?
Ndiyo kaka. Usalama upo, lakini sio kwa asilimia zote. Safari yetu haihitaji begi wala mkoba. Inahitaji ujasiri, akili na umakini. Nina taarifa kutoka kwa Halima. Naomba umsikilize.
Inaita.
Halo
Halima,
kaka Ntandu, nimekupigia sana simu yako upokei.
simu yangu nimeiacha nyumbani. Kuna tatizo gani huko?
Mwina amepatwa na matatizo. Hivi ninavyokuambia niko hospitali, amke wala aongei, na daktari ameniambia hana tatizo lolote zaidi ya maumivu tu kwenye mwili.
Sasa wewe ulikuwa unataka nifanye nini hapo?
Nilikuwa naomba uniangalizie ana tatizo gani kaka Muhina?
Halima, huo muda sina wa kunyanyua nyayo zangu hapa kwenda kukuangalizia Muhina kapatwa na nini. Mwache afe.
Hapana Kantandu, nilikuwa naomba umsamehe tu, naomba msaidie kwanza apone, alafu utampa adhabu yoyote, ila sio hiyo nataka kumpa. Nakuomba Kantandu, Mwina ni ndugu yetu na tumetoka naye kijiji kimoja. Siwezi kuona akiteseka hivi, sitaweza kuvumilia mimi. Vipi kama akifa huko, mimi nitakuwa mgeni wa nani hapa mjini?
Nisikilize kwa makini Halima. Wewe mwache afe. Mimi nitakutumia pesa upate gari la kuweza kuleta mwili wake sisi tuzike. Siku njema.
Kantandu, Kantandu! Ah. Ah. Kamwina.
Halima, mbona umetoka ndani haraka haraka alafu nakukuta hapo unalia? Dokta amekupa majibu gani? Usinitumbulie mimacho Halima, nijibu. Mume wangu akifa, Halima, mume wangu akifa nakuua. Haki ya Mungu nakuua.
Kapatwa na matatizo. Mbona kirahisi hivyo?
Lakini kaka, hasira haina busara. Mimi nadhani tungefanya busara tukatumia pia na hekima. Tungesubiri Muhina awe sawa, au huenda hata tungemsaidia kabisa. Ndio, tumtibie, kisha akishakuwa sawa tuendelee na adhabu zetu. Tena ikibidi tutampa adhabu za kitabibu zaidi, afutiwe leseni ya utabibu au afate harakati zingine. Lakini kwa hali hii ya maradhi sio busara kumtenga. Tumwache atibiwe huko au tumlete atibiwe huko.
Zakayo, tusubiri maiti tuzike. Narabu. Tuondoke.